Salama.
Habari za siku?
Nzuri.
Asante sana.
Nimefurahi kuona.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana.
Unaendelea lakini?
Ah, salama, alhamdulillah. Karibuni.
Asante.
Asante sana.
Amina.
Habari za siku bwana?
Nzuri mheshimiwa.
Asante.
Mimi nimefurahi mheshimiwa.
Asante, na mimi nashukuru sana kwa kweli.
Furahi kukuona, sijawahi kukuona hata siku moja, nakuona katika vioo tu, lakini kukuona hivi nikasema lazima niombe nikamuone mheshimiwa.
Maneno ya vijana mubashara.
Mimi nakufuatilia sana, unisamehe. Nakufuatilia sana hotuba zako, kila kitu chako nakufuatilia sana na napenda na wewe vile ambavyo ukizungumza kila kitu, kwa sababu unazungumza kisomi na mtu akizungumza kisomi lazima wa appreciate, nafikiri kwamba hapa nazungumza.
Vizuri. Ndio.
Wapo wengine wanazungumza lakini sio ile kikada ya kimasomo ya kisomi.
Wengine wanasiasa.
Kilicho hasa kunisukuma nije nikuone the way ulivyo na msimamo. Mtu ambaye yuko katika msimamo unajua huyu ana kitu. Sisi viongozi wa dini, ukiona mwanafunzi anajibu vizuri, anafanya vizuri, unajua huyu ana kitu ndani yake. Sasa kile kitu anatakiwa apewe nafasi ili aweze usimbane, ukimbana hupati faida ya kile. Nafikiri nifahamu. Hata mwanafunzi darasani tunakanyisha mkono, kanyisha mkono sasa, wewe kila mara unanyosha mkono wetu. Sasa takiwa ule umuinue vizuri sana, utengeneze ili awe vizuri katika kusema. Mheshimiwa, nchi nakujua na nchi nakutambua. Hakuna mtu atasema mimi simjui si. Na imani ya mtu na hivi vyama, mimi sizungumzi mambo ya vyama, nazungumzia imani. Imani ya mtu unapomuona anapozungumza unajua huyu anamaanisha kitu ambacho anakijua. Nimefurahi umesema wewe sio mwanasiasa, na mimi nilikuwa nataka niseme hii kauli zako wewe sio mwanasiasa, maana tutapambana nao wanasiasa, unawajua, unajua, lakini wewe mheshimiwa, nchi inakuhitaji. Nisiende mbali na kauli kwanza, nchi inakuhitaji. Na kwa nini nikasema nchi inakuhitaji? Wewe lazima uwepo mmojawapo wa kuitengeneza nchi. Doesn't matter kwamba huyu nani huyu nani, nchi inakuhitaji sana. Mimi ni kiongozi wa dini, nikisema hivi nasema kimamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu, sio wanadamu, kwamba huyu ni mtu, huyu si mtu. Wapo wanasiasa waropokaji, unafahamu, ili apate cha kukipata yeye mwenyewe, riski yake. Lakini yupo mtu anazungumza si tu riski, anazungumza alichopewa na Mungu. Nchi inakutaka na inakuhitaji sana tu. Usijifananishe na watu wengine. Hapana, hiyo mimi nitakukatalia. Kila mmoja jinsi alivyoitwa na jinsi alivyoumbwa, Mungu ndiye anayejua.